Tunafuata cha urembo. Jina lako nani, unatokea wapi?
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Mosi cha Urembo. Mimi nimetokea Chalinze, ila kwa neema ya Bwana Yesu sasa hivi nipo Afrikana. Mimi mwanzo nilikuwa na matatizo ya kichwa, ikifika saa 7 ya mchana kichwa kinauma mpaka asubuhi kukicha ndo nakuwa mzima. Baada ya kutafuta hizi television channel hizi, nikakutana na hii channel ya Robert TV ambayo ni Harvest TV. Nikawa nafuatilia, kukawa na tangazo la mkutano mwaka jana mwezi wa 9, nikahudhuria mahali hapa. Nikahudhuria, lakini kichwa kikapungua, baadaye nimerudi nyumbani kikarudi. Niliposikia tangazo, tukaunganishwa na mchungaji wa Chalinze, akawa anaendelea kutufuatilia, anakuja kututembelea. Niliposikia tangazo la kwenda Karagwe, nikafunga safari na mimi nikaenda semina. Yaani baada ya kutoka semina, napanda kwenye gari narudi nyumbani, kichwa kikapotea hapo hapo.
Yes. Amen. Asante.
Jambo la pili, napenda kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Mimi nilisomea ualimu, nimemaliza mwaka 2019. Lakini kila nikiomba kazi sipati. Tena unakuta wengine GPA wamekuzidi, umewazidi, lakini wenzio wanapata. Kila nikiomba sipati. Sasa mwaka jana na mimi nikafanya application. Baada ya muda wakasema wewe unakagua taarifa zako ujue umekupangia mkoa gani. Mimi nilikagua taarifa zangu, kile cheti cha chuo hakikuwepo. Sasa nikajiuliza kimeenda wapi na wakati kilikuwepo. Basi nikamwambia mchungaji, nikamwambia sasa mbona hiki cheti hakipo? Akasema tuendelee kukomaa, hizo ni nguvu za shetani, tutaendelea kufanya maombi na tutamshinda. Kwa neema ya Bwana Yesu kikarudi kile cheti kikaonekana kwenye taarifa zangu. Kitu kingine ajira za mwaka huu kulikuwa na usaili. Nilifanya usaili wa kwanza nikapita, wa pili tukapita. Tena tulikuwa watu wengi ambao tunafanya usaili pale Kibaha. Mara ya kwanza tulikuwa karibia 600. Mchujo ulipofika tukabaki 230, nikawepo kwenye hilo kundi. Baada ya hapo tukaingia kwenye usaili wa mazungumzo. Kwa neema ya Mungu nimepita. Na yani nilikuwa sijajua matokeo yametoka kwa nimepangiwa kituo. Yaani nilikuwa sina taarifa, wenzangu wananipigia simu, tumeona jina lako manispaa ya Ubungo. Nimemshukuru Bwana Yesu kwa kuwa amenitendea miujiza yani. Sijawahi kuona nguvu iliyokuwa mahali hapa Kanani.
Amen.
Nimefika kazini, wengine wameniuliza, wewe umetokea wapi? Nikasema mimi nimetokea Chalinze. Wakasema imekuwaje umefika hapa? Yaani watu kupangiwa Dar es Salaam ni ngumu. Una connection? Nikamwambia mimi connection wangu ni Yesu. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Bwana Yesu, na mimi huwa siachi pale ni ambapo nimewekwa kazini, siachi kuwakaribisha kanisani. Ninawaambia, maana unasema huyu atakuwa ametokea mkoani, kabla walikuwa hawajanijua nimetokea Chalinze. Hizi nguo anazovaa si alitokea kwenye Uislamu? Mbona haeleweki eleweki, anaonekana mshamba mshamba, ila atabadilika. Hii ndio daa, hili ni swala la muda. Kasema huyu shetani ashinde. Hivyo namshukuru Bwana Yesu, naomba endelee kunipigania niweze kuhudhuria ibada, na ndugu zangu natamani wahamie Kanaani.
Hallelujah.
Kuna mmoja yupo kwenye maji na mafuta huko, tena huko mwenyewe anakuambia kuna kisima cha uzima, lakini anajichubua, yupo huko na dawa anaweka. Tena juzi amekuja hapo nilipo ananiambia nisuke nywele tano, nikamwambia unajua mimi sijawahi kumsuka mtu na sijui, kwa sijui hata kusuka. Natamani ahamie hapa. Na kuna mwingine yupo huko Mwenge, natamani ahamie Kanaani. Zile nguvu za kiganga ambazo zimewashika natamani ziwaachie kwa jina la Yesu, wauone ufalme na utukufu wa Mungu aliye hai.
Yes.
Shalom.
Mfalme. Katika jina la Yesu.
Miujiza dabo dabo. Amepona kichwa kwa miaka mingi kwa kuja kongamano Karagwe. Jamani, acheni na huyu mtu anayesema nimeenda Karagwe narudi kufanya nini, mambo ni yale yale. Tuachane na watu kama hao. Yuko Mungu anayejibu mahali pale. Mungu akielekeza ni hapa, toka uliko uende. Mbona tunawafuata waganga huko mbali? Tafuta mvua, ukikaa huko uliko mvua haitanyesha. Amina. Mvua inanyesha mahali Mungu alipopachagua. Usiwe na sababu zingine zozote. Na Mungu anayeponya kama hii utamtoa wapi? Utahangaika na maji yako na mafuta, hakuna majibu. Utakunywa we mpaka utavimbirwa. Dada mmoja amekunywa mafuta, figo ikavimba, miguu ikavimba, sikio likavimba, kila alicho nacho kiungo chote kikavimba, akawa kama pipa. Maji hayo na mafuta yake. Utavimba na wewe kama hivyo. Hakuna uponyaji kwenye vitu hivyo. Umesikia watu waliotoka wengine wamevitumia hapa kuona majibu. Semina ni tarehe 25 mwezi wa kesho, mwezi kesho 25 mpaka 29. Usikose mahali pale. Lakini cha pili, kapata ajira Dar es Salaam, kuhamishwa kuja kukaa hapa sio kazi mchezo, mpaka uwe na refari. Huyu refari wake ni Yesu. Kamleta hapa. Hivi umeolewa hujaolewa?
Nina mwenzangu naye yule pale.
Okay. Aha. Bola yuko wapi mwenzake? Hebu simama. Ah, okay. Aya, sawa. Huyu ndio mume wako au ni mwenzako mko kwenye uchumba? Mko kwenye uchumba ni mume wako?
Ndoa haijakamilika, tupo kwenye uchumba.
Mpo kwenye uchumba. Bora umewahi. Huyu bwana angechukuliwa hapa. Maana kuna watu wanataka mserereko, kisha na kazi tu ninaleta jina ili wapate ubwete wateremke. Kweli sio kweli? Bora umefukuzia hapa na nimemuuliza amekusaidia sana ili tukujue kabisa bwana, hii hilo jimbo limeshachukuliwa. Amina. Yesu akubariki, uendelee kupokea kutoka kwake. Mungu akusimamishe hapo kazini, ukawe kielelezo.
Amen.
Hata watu wakiona umevaa nguo ndefu wanafikiria utabadilika, washangae unawabadilisha wao.
Amen.
Nguvu ya Mungu iliyo ndani mwako, utoke moto wachome, hata wale wageuke wakufuate.
Amen.
Bariki wewe na mchumba wako ambao umeanza safari hii. Mungu awabariki na kuwainua katika jina la Yesu.